Mji bado haujapoa kutokana na matukio ambayo yanazidi kuendelea, matukio ya mastaa tofauti tofauti. Unajua Tanzania ni moja ya nchi ambayo mastaa wake wanavisanga sana. Mji hauwezi kupoa hata kidogo. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa updates kuhusiana na wale ambao wewe unawapenda, wale mastaa ambao wewe unawafuatilia, ma role model wako, watu ambao wanakuinspire na vitu kama hivyo, ujue maisha yao, lakini ujue changamoto gani ambazo wanazipitia na vipi wanazo overcome, lakini uweze kuenjoy tu kwa zile moments ambazo sometimes wanazipitia kwa ajili ya kukufanya wewe uwe happy, si ndivyo? Sasa kama utakuwa unafuatilia vizuri ama ushawahi kupata story kuhusiana na Whozu pamoja na Tunda, hawa watu ni mtu na mzazi mwenzake. Tunda pamoja na Whozu walishapata mtoto na walishawahi kuwa katika mahusiano before, na sasa hivi Tunda yuko na mahusiano yake, lakini pia Whozu yuko na chimama wake, unamjua dada yetu wa taifa Wema Sepetu. Sasa kuna moja ya interview ambayo inasambaa kwenye mtandao wa Instagram ikimuonesha Whozu akiwa anaongea kuhusiana na mahusiano yake ya zamani, kwa maana yeye pamoja na Tunda, lakini akasimulia kidogo kuhusiana na kitu ambacho kilitokea before, kwamba yeye pamoja na Tunda kishawahi kutokea kisanga. Yani yeye alikuwepo kwa Tunda kama anaiba hivi mahusiano, anaiba penzi. Yani Tunda alikuwa yuko na mshikaji wake, alafu Whozu akawepo kama extra, mtu ambaye anafanya, sijui kama unaelewa. Yes, sasa kitu ambacho alikuja kumtokea Whozu ni kipigo ambacho alikuja kupigwa, na anasema Whozu kwamba hajawahi kupigwa kipigo kama ambacho alipigwa kwa wakati huo. Sasa hiki kipande cha video ambacho kinasikika Whozu akiongea maneno hayo kimemuibua Tunda mwenyewe, ambaye kupitia ukurasa wake wa Insta story alikuja kujibu, lakini pia alionyesha kukasirishwa na kitu ambacho Whozu aliweza kukifanya. Sasa kwenye Insta story yake Tunda yeye akasema kwanza aliattach kipande hiko cha video and then akawa ameambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema hivi: ana akili huyu kweli? Sio uchanganishi huu I say. Whozu akamtag pale akasema acha ujinga I say, hata kama unatafuta kujimwambafai mambo yenu ya kisanii, lakini tumia akili, chekecha mambo ya kuongea kama mtu mzima. Yaani unanisemea tena nilikuwa simpendi, unanisemea moyo wangu, una akili wewe kweli? Usiniuzi niongee, nitakushangaza. Acha tulia na kuomba, achana na hizi mambo na kuonya. Kwamba amejaribu kumwambia Whozu kuhusiana na hicho ambacho amekizungumzia kwamba wewe unaniongeleaje mimi kama nilikuwa simpendi, una uhakika gani? Unajua, kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kweli kwamba Whozu alikuwa anaiba penzi la mtu na mwisho wa siku akazaa naye. Sasa kitu ambacho Tunda anachokionyesha hapa ni kwamba hataki kuona Whozu akiendelea kumuongelea tena Tunda, kwa sababu tayari kila mtu amesha move on na kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Whozu yuko na mwanamke wake, Tunda naye pia yuko na mahusiano yake pengine. Sasa hicho ndicho ambacho kimetokea hapo. Pengine tusubiri Whozu atajibu kutokana na hii kauli ya Tunda, na pengine Tunda anaweza akaongeza kitu kingine kutokana na hiki ambacho amezidi kukiongea Whozu, kwa sababu anachokisema hapa Tunda ni kwamba kuna vitu X ambavyo hajavizungumza, lakini atamshangaza kama ataendelea kuzungumza kuhusiana na yeye. Voice of Siraji ndio sauti unaoisikia, graphics ni Tony Graphics, umetuni Bongo Digital. Salia hapa kwa update zaidi kwa kubonyeza alama subscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na wana wajuze kuhusiana na updates ambazo mimi na wewe tuna share hapa. I'm out.